Mimi naitwa Yahaya Kitogo, natokea Dar es Salaam, lakini kimsingi nafanya kazi na shirika la vijana Tanzania Youth Coalition TYC, ambayo makao makuu yake yapo Dar es Salaam. Lakini katika hili la leo hapa Iringa nimekuja kwenye utekelezaji wa mradi ambao TYC inafanya hapa Iringa, mradi kwa jina la Boresha Maisha ya Vijana. Huu ni mradi ambao tunafanya Iringa. Na ni mradi wenye malengo makubwa sana sana ya kuboresha maisha ya vijana kupitia shughuli zao wanazozifanya hususan kilimo, biashara ndogo ndogo na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya huu mradi hapa Iringa na ni mradi ambao unafadhiliwa na wenzetu We Effect. Kama unavyoona, We Effect ni Swedish organization ambayo ipo based Nairobi, ndiyo inatufadhili kwenye kutekeleza mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana. Leo tumekuja katika kuwawezesha vijana katika masuala ya uongozi, hususan vijana ambao wapo kwenye vyama vya ushirika AMCOS. Tumeona kwamba wadau wenzetu ambao tunashirikiana nao kwa maana ya IFCU, wao wanafanya katika vyama vya ushirika. Sasa tumeona kuna changamoto kubwa katika vyama vya ushirika. Vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kushiriki katika vyama vya ushirika, na hata vyama vya ushirika ambavyo vipo, hata katika nafasi za uongozi vijana hawapo. Kwa hiyo tukaona tuje kufanya kuwajengea uwezo hawa vyama vya ushirika waone umuhimu wa kuwashirikisha vijana katika nafasi hizo za uongozi ndani ya vyama vyao. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, vijana wao wanabaki nafasi za chini, wanabaki tu kuwa wanachama wa vyama vya ushirika, lakini hawashiki nafasi za uongozi katika vyama vya ushirika. Kwa hiyo tumekuja kuwaelimisha hawa vijana kuona namna gani wao ni muhimu, sio tu kuwa wanachama wa vyama vya ushirika, lakini pia kuwa viongozi katika vyama vya ushirika. Pamoja na hayo, tumewapatia elimu ya msingi ya namna gani wanaweza kufanya shughuli za ujasiriamali, namna gani wanaweza kupata masoko kutokana na shughuli zao wanazozifanya, lakini pia kuongeza thamani ya bidhaa wanazozizalisha. Wasiwe tu wanaishia kulesa kulima alizeti na kuiuza alizeti kama alizeti. Badala yake wanaweza wakaongeza thamani ya zao hili la alizeti, kutengeneza mafuta ya alizeti ikaongezeka thamani. Kwa wale ambao wana mfano wanalima mahindi, amini wanalima mpunga, wasiishie tu kuuza mpunga kama mpunga, lakini waweze kukoboa mpunga, wafanye packaging na wauze mchele katika masoko mbalimbali ya ndani na ya nje ya Iringa. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunawaelimisha wa vijana katika vyama vyao vya ushirika waweze kuongeza thamani, waweze kuwajumuisha vijana katika nafasi za uongozi kwenye vyama vyao, isije tu ikawa vyama vya ushirika vinaongozwa na wazee wa miaka 60, 50, wakati kuna vijana ambao wana uwezo wa kuongoza hivyo vyama, lakini pia wana uwezo wa kuongeza thamani ya shughuli zao wanazozifanya za kilimo na kadhalika. Kwa hiyo ndio tupo hapa leo Iringa. Mimi nimekuja leo kama mwezeshaji kutoka TYC kuwezesha vikundi ambavyo vipo chini ya IFCU kuhakikisha kwamba wanawashirikisha vijana katika nafasi hizi za uongozi na kutoa hamasa kwa vijana kushiriki katika nafasi hizi mbalimbali za uongozi ndani ya vyama vyao. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunafanya.